FiziNews24, FiziNews24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews24, FiziNews24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa FiziNews24, hii ni TV yako ambayo inakujia mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kukaribisha kwa moyo mkunjufu kuweza kufuata taarifa za habari zetu katika lugha tukufu la Kiswahili. Tuanzie na huko Mwenga ambako amezikwa siku ya pili ya wiki tunayo mtu mmoja aliyekutwa amefariki huku mwili wake ukiwa umekatakatwa na mapanga, tukio ambalo lilijitokeza tarafani Mwenga jimboni Kivu ya Kusini. Duru yetu yataja kuwa yote yametokea pale ambapo marehemu alienda kufanya shughuli zake bila kurejea, ndipo ghafla watu waliokuwa wanaelekea shambani wamegundua mwili wake, kama alivyoeleza mwanaharakati mmoja wa shirika la raia toka Mwenga.
Ndiyo kulionekana mwili sio na uhai kwa njia ya kushamba. Na kuna kijana mmoja mwenyewe alikuwa anafanya kazi yake ya kutengeneza pombe ya ngazi, ndio alikuta mwili yake kwa ile eneo yenyewe alikuwa natengeneza hapo pombe yake akikatwakatwa na nani na mpanga. Sasa vizuri alifanya ile tendo ambayo hajulikana kama ni akina nani, na hivi tuko tunatunga tuangalie kama tunaweza enda kumaziko yake. Ndio tuko mbele daire ya nani hapa mbele ya viongozi husika, basi ya parquet près le tribunal de Mwenga walijaribu kufanya enquête na hivi enquête inaendelea, lakini ilionekana kwanza kama heri kuzika mtu sababu mwenye alisababisha ile kifo hajajulikana. Ndio maana bana huruma kutupatia kwanza kuturuhusia maziko kwanza ifanyike na enquête iendelee baadaye. Bon, kuhusu yule kijana hatuwezi kusema kama tufike kweli. Hali yenyewe aliishi ndani haikukuwa mzuri, nilisema alijizilia maadui wengi. Alikuwa kiana mwenyewe anakufa na miaka 30, célibataire, ne matendo zenyewe alikuwa anaingia mwayo zilipaswa kupelekea kwa ile hali, sababu alikuwa jinsi alivyo vraiment. Alikuwa anapora vitu ya watu hapa na hapa, anasumbua population. Sasa hatujui nani mwenyewe angelimkuta mwele hali ya vile akumtendele yenyewe anapitia. Heureusement wenyewe walikuwa wanaenda kule kushamba na ndio walileta habari, na kulingana na hali yenyewe walijua mtu alikuwa ndani mwayo, haiwezi kuleta kabisa hofu zaidi, sababu hali ya mtu jinsi aliishi inajulikana mcommunauté.
Na huko Fizi ni kwamba ni marufuku ndani ya duka za dawa au farmasi kutunza au kulaza wagonjwa, kwani sheria haituruhusu. Ndivyo amesema Bwana Wilonja Nondo Mambafar, mkuu kiongozi wa shirika la wamiliki wa duka za dawa tarafani Fizi na muji wa Baraka. Mengi zaidi namkaribisha mwenzangu Izaki Mulucha Shibe.
Mwangaza huo ameutoa alipokuwa akijibu kwa maswali ya Radio Kivu kuhusu malalamiko ya baadhi ya wananchi wanaotaja kuwa huduma za matibabu zinazofanywa na wafarmasia zinachangia kwenye takwimu ya vifo ndani ya jamii. Wilonja Nondo Mambafar ametoa mwangaza.
Ndio, nashukuru sana bwana journalist. Kweli mimi kiongozi wa Iprofafi, donc responsable wa mafarmasi zote, mwanasimamia mafarmasi zote za territoire yetu ya Fizi na vile yetu ya Baraka. Wakati mnaniuliza kuhusu ile kulalamika ya wakaaji, ile inaweza kuwa kweli. Normalement mu pharmacie amuruhusiwe kutunza. Quand on dit une pharmacie, c'est là on vend les produits pharmaceutiques. Ni fasi tu ya kuuzisha madawa, haiko fasi ya kutunza au kulaza watu ndani ya farmasi.
Kuko malalamiko ya sekta zingine za kiganga, wanasema kwamba mnawanyanyasa, mnawachukulia wateja kuliko wagonjwa kwenda kwenye vituo vya matibabu, wanaanza kutibiwa kwenye mafarmasi.
Ndio, nashukuru sana nawaza bwana journalist, haiko ya kwanza mimi kufika hapa kukemea ile kitendo ya kutunza au kulaza watu ndani ya mafarmasi zetu. Farmasi tu ni fasi ya kuuzisha dawa. Mtu anaweza kuya na ordonnance médicale, sasa mapaize ziko organisé, mtu anakuya na ordonnance aisha kuwa consulté kule kwa hospitali na waganga wakuu waisha mconsulte, wanamwandikia dawa, kisha kutambua alionekana na magonjwa fulani, ndio wanamtuma na ile ordonnance Anaenda nunua sasa dawa mfarmasi. Ya pili anaweza enda nunua dawa mfarmasi sa vile bumagonjwa bwa hivi hivi, sa vile anasikia kakichwa, anasikia kadiare kanini, anaweza kimbilia kwanza kwa haraka kufarmasi, ananunua paracetamol, ananunua Action, ananunua Zendesi kama anasikia kichwa, inamsaidia kwa kusoulager kwanza ile masymptômes. Na kama inaendelea sasa direct tena sisi tunakuwa na orienter wale watu baende fanya ma examen paraclinique kule kuma hôpitaux, ndio inakuwa sheria kabisa. Na kama biko natunza, mimi nawaza si ya kwanza mimi kufika hapa. Sheria inakataa sisi wa vendeur de produits pharmaceutiques kutunza, ni kusema kulalisha watu au kulaza watu ndani ya farmasi au kutia makateter ndani ya farmasi inakataliwa.
Hata hivyo, wakati hayo yakijiri, Wilonja Nondo Mabafar ameonyesha kuwa serikali ya nchi inachangia pia kwa kutokupana ajira kwa wasomi.
Lakini pia kama wale watu wanafanya vile, après kufanya étude mu secteur yetu yote, presque 70% ya mafarmasi kazi totalité, ni kusema wengi ni wasomi walienda ku masomo, wakaenda soma masomo ya kiganga, lakini kuona serikali yetu inawaachilia. Serikali yetu haiko pale kusema watu wakimaliza masomo direct wanawaangaje, direct wanakuya wanafanya basi watafanya wakati wanakosa vya kukula watatifika tu wanafungula ile farmasi vile mwele condition yako ya mzuri, na wanaanza fanya maacte sana vile kuona basi hawana makazi. Serikali yetu haiwashughulikie kwa kuangaje makazi zetu za kinganga.
Ikiwa vyombo vya sheria vinachukua mkondo wake dhidi ya wanaofanya hivyo kwenye mafarmasi, watakuwa wanakosea au namna gani?
Ndio hawakosee, lakini pia kuko procédure juu, kwa sababu tukiangalia ma service chargé na sécurité na renseignement wako na surmonter ma étape, wako nafanya ma vice de procédure. Kama wana constater ka mu secteur ya sisi tunasimamia inaweza kuwa ya mzuri, wanatujulisha kwanza, na sisi tunaangalia façon ya kusensibiliser wale watu. Na kama kuko problème, sheria inasema wakati bana constater kama niveau ya secteur, c'est le secteur ya ma pharmacie privée, répondant numéro 1 mwana représenter ministère ya santé mu zone de santé yetu ya Fizi ni médecin chef de zone. Wanapaswa leta ile malalamiko yao, wanaibeba direct kwanza kwa wale mkuu mwenye kusimamia santé yetu mu zone santé yetu ya Fizi. Ni pale sasa ule ndio anatoa sasa hatua pamoja na ile ma service ya sécurité na ya renseignement, wanaangalia façon kama walisha kwanza kutupatia ma mise en garde. Lakini kuna shangana na maservice zingine, tukisema par exemple ane inaenda direct na kuanza funga watu bila kufuata ile procédure ile, nao vraiment wanafanya vice de procédure.
Mwishowe ameomba kwa wanaouza ndani ya duka za madawa kuepuka kutunza au kulaza wagonjwa. Wilonja Nondo Mabafar mara tena arejea.
Ya kwanza napenda kuambia wanamemba wetu wa mafarmasi kusema kwamba farmasi haiko fasi ya kulaza batu au ya kutunza batu. Ni fasi tu mtu anakuwa na ordonnance, unamupa dawa, unaweza mpatia ngine maorientation wakati anasikia maumivu moya ya haraka haraka inaweza tibiwa niveau ya farmasi. Recommandation napatia ni ku serikali yetu ya Kongo, surtout ma zone de santé mu territoire yetu ya Fizi, ku zone santé hii ni zone santé ya Minembwe, zone santé ya Kimbi Lulenge, zone santé ya Fizi, zone santé ya Nundu. Bale ba médecin chef de zone ndo wana représenter ministère ya santé mwa hii eneo yetu, mwa ile manani ma zone de santé zao. Tunawarecommander wakati pia wanafanya ma recrutement au surtout na maorganisme zingine zinafanya ma recrutement yetu ya santé, bayue kama mu association ya Iprofafi muko pia wasomi, na kama walifungula zile mafamasi ni kuona basi walikosa makazi mbele ya serikali. Tunawaomba pia kufanya pia recrutement mu secteur yetu pour que ile kutunza mafarmasi inaweza punguka pia.
Na kwingineko ni kwamba uongozi wa vijana mjini Baraka umelaani tabia ya kujichukulia sheria mkononi inayoendeshwa na vijana wa mji wa Baraka, hususan wale wa kata wa Mwandiga tatu manispaa ya Katanga mjini Baraka. Bwana Degol Malembe ambaye ni mwenyekiti wa baraza la vijana mjini Baraka ametoa wito kwa vijana kutokujichukulia sheria mkononi. Hivyo ni baada ya vijana wa kata la Mwandiga tatu kuvunja baadhi ya nyumba na kuziunguza kwa tuhuma za uchawi.
Vraiment hilo ni hali moya yenye haiko ya mzuri, parce que ndio nataka justice populaire haiko mzuri, na la plupart des fois na experience yetu tuko nayo inaonyesha ya kwamba justice populaire inazoea kuangamiza ba innocents sana ke ba auteurs ile ma acte. Ingeomba vraiment vijana baache hizo tabia. Leo muliua jirani, muliua mzee wa fulani, makiwa mama yako, sidhani kama utasikia mzuri. Eke donc hiyo tabia ya kujiamulia vile haiko mzuri sana, na itaweza tuma kesho inaleta mizozo katikati ya mafamilia zetu, maconflits zitaisha. Kwa hiyo natoa wito Kwa vijana wa Mwandiga, baachane na hizo hali, haziwezi tusaidia kitu, zitazidi kurudisha jiji letu nyuma. Jeunesse yetu ya vile ya Baraka na particulièrement la Mwandiga, waachane na hizo hali.
Na tumalizie na habari za kitaifa ni kwamba kutokana na ongezeko la mashambulio ya waasi wa ADF dhidi ya raia, Uganda kupitia kamanda wake wa Operation Shujaa nchini DRC imependekeza kwa nchi ya DRC kuanzisha vitengo vya ulinzi wa mali ili kukabiliana na hali hiyo. Kamanda mpya wa Uganda Operation Shujaa, operation zinazofanywa kwa pamoja na jeshi la taifa FARDC tangu Novemba 2021, mkuu huyo anapendekeza kwa DRC uundaji wa vitengo vya ulinzi wa ndani kwa ajili ya ulinzi wa raia katika vijiji vinavyokabiliwa na operesheni. Wakati wa mkutano wake na gavana wa kijeshi wa jimbo la Kivu Kaskazini Jumanne Oktoba 7 huko Beni, Meja Jenerali wa Uganda Stefan Mugerwa aliwaambia waandishi wa habari kwamba alipendekeza kwa mkuu wa jimbo kuzungumza na uongozi wake juu ya hitaji la kukubalika kwa mkakati huu wa ulinzi ambao tayari umethibitisha nchi ya Uganda wakati wa uwindaji wa LRA. Kwa afisa wa Uganda, vitengo vya ulinzi wa ndani vinapaswa kuhakikisha usalama wa vijiji wakati FARDC na UPDF zinahusika kwa kina ili kukabiliana na mkakati wa ADF. Namnukuu, kama kamanda mpya wa UPDF katika Operation Shujaa, nilikuja kumwona gavana ofisini kwake ili kutathmini juu ya kumaliza adui ADF. Nilipendekeza kwamba gavana azungumze na uongozi wake. Ikiwa utamruhusu, itakuwa muhimu kuunda ulinzi wa mahali, yani vitengo vya ulinzi wa mahali. Sisi UPDF na FARDC tuko kwa kina na tunahitaji vitengo kadhaa ili kulinda raia katika vijiji. Tunapoingia kwa kina ama tunapopiga adui kwa kina, adui huwa anageuka na kuja kupiga raia. Lakini ikiwa tutaacha vitengo vya ulinzi wa mahali nyuma yetu, kila kitu kitakuwa sawa. Kamanda wa Uganda kwenye Operation Shujaa alisema hayo. Stefan Mugerwa alihakikisha kwamba ushirikiano upo kamili kati ya majeshi ya Kongo na Uganda katika vita hii dhidi ya ADF, wahusika wa mauaji ya maelfu ya watu tangu mwaka 2014 katika tarafa za Irumu na Mambasa mkoani Ituri, Beni na Lubero mkoani Kivu ya Kaskazini, Bafwasende mkoani Tshopo na pia katika wilaya ya Kasese nchini Uganda. Kila kitu kinaenda vizuri, hakuna shida. Tunaratibu pamoja, tunakula pamoja, tunatembea pamoja, tunavumilia pamoja. Ninaomba kwa raia ya Kongo kubaki watulivu. Tunafanya kila tuliwezalo kujihakikishia pamoja na gavana kumaliza vita hii, alihakikisha hayo. Na imani msikilizaji, utajiuliza ulinzi wa mali ni nini? Ngoja nikujuze. Katika ushindi wake wa madaraka, rais wa Uganda Museveni alianzisha vitengo vya ulinzi wa mali ambavyo viliunga mkono halmashauri za mitaa katika uhamasishaji wa raia dhidi ya wafuasi wa upinzani na kutumika kama uimarishaji wa jeshi katika hali ya usalama. Vitengo hivi vilikusanya taarifa kwa siri na kuzipeleka kwa NRA ambalo lilikuwa jeshi la zamani la Uganda na vitengo vya usalama. Jukumu lao lilikuwa kulinda wakazi na nyumba zao kwa kupigana na wapinzani. Cyril Mbugeki, mkurugenzi wa zamani alihusika na misheni ya Antipas Mbusa Nyamwisi aliyefika mara kwa mara kwenye ikulu ya Uganda, alisema kwamba vitengo hivi vya ulinzi wa mali vimesaidia sana serikali ya Museveni kutokomeza upinzani wake ule wa LRA. Namnukuu Cyril Mbugeki, wale wa Kasese, mpaka wa wilaya ya Uganda na Kongo, wanaweza kushuhudia kila wiki kulifanyika mauaji dhidi ya raia. Museveni aliamua kuchukua angalau watu watatu kutoka kwa kila kijiji, wavulana na wakati mwingine wanawake ambao walifanya mazoezi ya kulinda vijiji, na baada ya mafunzo hayo walipewa silaha zilizochunguzwa na polisi na akawapa motisha kidogo. Kila kijiji kilikuwa na silaha angalau tatu na waasi hawakuweza kusumbua tena raia, alieleza Cyril Mbugeki akiunga mkono sana pendekezo la Uganda. Ikiwa huko Ntoyo kungekuwa silaha mbili au tatu, ADF ingefanya kile walichokifanya, akimaanisha shambulio la ADF lililopelekea zaidi ya raia 70 kufariki mwanzo wa Septemba katika sekta ya Bapere mkoani Kivu ya Kaskazini. Mpenzi mtazamaji wa Fizi News 24, bila shaka hapo ndipo tumefika mwisho wa taarifa habari zetu katika lugha tukufu la Kiswahili. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu kila wakati na kwa muda sahihi. Hii ni Fizi News 24 inayokutangazia mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Fizi News 24. Fizi News 24. Média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. Fizi News 24. Fizi News 24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.